Gumtu akawa amekaa anasikiliza huku anajiuliza nini kinakwenda kutokea. Watu wote wakawa wapo kimya. Esther amesimama anataka kuongea. Esther akasema, mume wangu alipata safari ya wiki 3. Kwa ukubwa wa nyumba hii sikuweza kukaa peke yangu, nikatafuta wafanyakazi wa ndani angalau wanipe company. Nikahangaika, lakini kupitia mama yangu mzazi nikabahatika kupata wanawake wawili, Ana na Mima. Walikuwa wachapakazi kweli kweli, wafanyakazi wanaojielewa, lakini kumbe walikuwa si wafanyakazi, walikuwa ni wanawake wa zamani wa mume wangu. Watu wote wakaguna kwa mshangao. Esther akasema, basi mume wangu aliporudi akawaona, lakini hakunieleza chochote kuhusu wale wafanyakazi. Basi tangu aliporudi nyumbani hapakuwa tena sehemu ya amani. Yakaanza matukio ya ajabu. Yalitokea matukio mengi tu ambayo yote yalinithibitishia kuwa mume wangu ana uhusiano wa kimapenzi na wale wanawake. Nikashindwa kuvumilia, nikaondoka hapa nyumbani kwangu, nikaenda nyumbani kwa shangazi yangu, Shangazi Kisa. Nilipofika nikamueleza kila kitu shangazi. Shangazi akanisihi sana, kisha akaniambia ili nimuingize mume wangu kwenye tuhuma kama hizo ni lazima niwe na ushahidi wa 100%. Hapo ndiyo shangazi akanipa mbinu za kukamilisha ushahidi. Mume wangu naye alipoona nimeondoka nyumbani akaenda kwa mama kuangalia kama niko kule, lakini hakumueleza mama nini kilichonifanya niondoke nyumbani. Basi baadaye ndio mimi nikamfuata mama yangu, nikamueleza kilichotokea, nikamuelezea pia ushauri alionipa shangazi. Basi nikarudi rasmi nyumbani kwangu nikiwa na Mark na mama yangu mzazi. Tuliporudi, mama akamtambulisha Mark kama houseboy ambaye mimi nimekuja naye baada ya kugundua kuwa wafanyakazi wangu wawili ni wanawake wa zamani wa mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nimerudi na Mark kama houseboy ambaye pia ni mwanaume wangu wa zamani. Watu wote wakacheka. Gumtu akashangaa wanacheka nini. Esther akamwambia Gumtu, kuanzia hapa ili unielewe, naomba utazame kwenye TV. Esther akainua remote akawasha TV. Gumtu akashtuka kuona mfumo wa CCTV kamera wa nyumba nzima ukiwa unaonekana kwenye TV. Vyumba vyote vya nyumba ile, korido zote na kila kona ya nyumba. Esther akamwambia Gumtu, niliamua kufunga huu mfumo wa siri wa CCTV ili unisaidie kuthibitisha kuwa ni kweli una mahusiano ya kimapenzi na wanawake wako wa zamani ambao wameamua kuwa wafanyakazi wa ndani ndani ya nyumba yetu. Lakini nikatumia pia ushauri mwingine wa shangazi, ushauri wa kumtumia Mark ambaye jina lake halisi ni Ambwene, binamu yangu, mtoto wa shangazi Kisa ambaye alikuwa masomoni Urusi, na kumfanya kama mwanaume wangu wa zamani, ili nione ukishakasirika utaamua kwa hasira kujiachia na wanawake zako wa zamani. Lakini hapo ndipo nikajua ukweli, sababu niliona kila kitu walichokuwa wakikipanga wale wanawake ili kuivunja ndoa yetu. Mume wangu, nisamehe, nisamehe kwa kukuweka roho juu, lakini pia nisamehe kwa kukudhania vibaya. Nakiri mbele ya kila aliye humu ndani, wewe ni mume bora, mume muaminifu na mwenye mapenzi ya dhati na mimi mkeo. Jana usiku nilikuwa na hofu sana nilipomuona Ana amerudi na kuja kukugongea chumbani kwako usiku, lakini ukamtimua kama mbwa. Asante sana kwa uaminifu wako mume wangu. Cha mwisho kabisa ni surprise ambayo nimeamua kukutamkia kwa mara ya kwanza mbele ya watu wote hawa ambao wamehudhuria wito wangu siku hii ya leo. Mume wangu, Mungu akipenda, Baada ya miezi 7 kutoka sasa utaitwa baba. Nina ujauzito wa miezi 2.5. Gumtu akashindwa kuvumilia, akainuka huku akiwa analia kwa furaha na kumkumbatia mkewe. Watu wote wakashangilia huku wakipiga makofi na vigelegele kuwapongeza Gumtu na mkewe Esther. Basi ndoa ya Gumtu na Esther ikarudi katika uimara wake na wakawa ni familia yenye amani, furaha na upendo wa dhati.
MwambaFix.